Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio Itinginya Nguru. Ukisikia dawa ya Itinginya Nguru, hii ndio Itinginya Nguru. Hapa ni hatari. Yani ndugu yangu katika mahaba, yani kama kuna mtu anakusumbua sumbua, mwanaume anakutesa, ulali kwa sababu ya mapenzi, mwanamke anakusumbua, sasa hii ndio kiboko yake. Hii ndio kiboko ya mapenzi, ndio Itinginya Nguru hii. Hii ndugu yangu, hata kama kuna mtu amekusahau, watu wamekusahau, watu hawakukumbuki, ndugu yangu, hii ni hatari, inatikisa mioyo ya watu. Hata kama kuna mtu unamdai, atakulipa pesa yako, ataki astaki. Sasa katika mapenzi, kama unataka kumkamata, kumshika mpenzi, akusikilize, akupe unachokitaka, chukua hii Tinginya Nguru, weka kwenye asali, paka kwa bibi, mwanaume paka kwa babu. Yani habari yake ni kubwa sana. Mkikutana katika jimai, yani huyo mtu utamshika, huyo mtu utamkamata, yani atatulia, yani hatari sana. Kama kuna mtu unamdai anakusumbua sumbua, anakuchenga kila siku, unamwambia nipe pesa yangu, anakupa ahadi zisizotekelezeka, choma hii dawa kwa manuizi, atakuletea pesa. Kama wewe unataka upate mvuto wa kupendwa, mvuto wa kutamba, mvuto wa kusikilizwa, mvuto wa kugombaniwa na watu, kugombaniwa na mabosi, kugombaniwa na watu wenye pesa zao, hii Tinginya Nguru hii utaoga na asali ya nyuki wadogo, habari yake ni kubwa. Lakini pia kama unataka kuwajaza wateja, wajazane wateja, warundikane wateja, choma katika biashara yako, yani habari yake ni kubwa. Hii ndio Itinginya bwana, ama Itandula. Hii Tinginya Nguru habari yake ni kubwa sana katika mapenzi, yani utamshika mtu hata kama alikuwa ni mbishi, hataki kusikiliza, atakusikiliza. Hii ni mujarrab sana, fanya alafu uone habari zake, ila upate Itinginya kama hii, usije ukauziwa ubuyu, maanake kuna watu wengine wauni watakuuzia ubuyu. Jameni, hii ndio Itinginya, dawa ya nsamba. Nimewaletea dawa hii, itumieni muone habari zake. Kwanza, salamu alaikum warahmatullahi.